Hapa leo mi naitwa Xavier na nimeshiriki kwa huduma muda mrefu sana na ndugu yangu Jackson na Lawrence, na leo nimekuja na rafiki zangu wengine ambao pia huwa wanawaombea na wanawatakishia mema hapa Kibera. Unajua si tumelelewa hapa wengi wetu. Mi nililelewa hapa in the early 90s huko kabla tuhamie Kawangware. So maisha ya slum tumeiishi na tunaijua na tunajua huwa inagharimu neema ya Mungu, ndio hata we ule huyo mtoto wako akue hadi afike mahali ungependa yeye afike, si ni kweli hiyo? Sisi kama Hands of Grace Community Group tunapenda sana kufikia watu wetu, si na injili tu, tunawafikia na injili na usaidizi ambao Mungu ametuwezesha. Kama leo mnaona tuna kaunga hapa kiasi na tunaongozwa na ndugu yetu Lawrence, yeye ndio alianzisha Hands of Grace Community Group. Amekuwa akitembea sehemu nyingi hapa Kibera, Lindi, Mashimoni, Laini Saba, lakini hapa ndio bado walikuwa hata nyie hajawarushia mkono wa usaidizi. So leo ameona afanye hivyo, and so tunashukuru Mungu pamoja na yeye, na pia tumekuja na rafiki zetu, mmeona Job, mmeona Jerry hapa na Ronald, hao wote wanatembea na sisi katika Hands of Grace. Na mimi ni pia na manage ndugu yangu hapa, anatoka, yeye ni artist, ametoka kampuni inaitwa Art Moyo. So Art Moyo itakuwa inachora picha zetu za watoto wetu, alafu hizo picha tunazitumia ku raise funds ili zipate kutuwezesha kufanya mambo mengi zaidi kwenye mitaa yetu, si ndio? Ndio tuweze kuwafikia zaidi kama nyinyi mama zetu, dada zetu, na huo mkono wa usaidizi. So si tumeshukuru mmetukaribisha, ingawa tuliwaambia tu kwa muda mfupi tutakuja na mumeweza kuwa hapa mkatungoja. So tunashukuru sana, na nitaomba ndugu yetu Lawrence labda atuombe, alafu tutaambiwa vile kutaenda.
Nadhani tutaamini na tuombe. Tuamini na tuombe. E Mungu Baba aliye mbinguni, tunasema ni asanti kwa huu wakati mwema. Tunasema ni asanti kwa maana ni wewe Mungu ambaye unasikia maombi yetu, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Oh, Ronald, sawa. Shama.
Agnes Ayoti. Nimeshukuru sana na tumewakaribisha mzidi kututembelea na tumesema asante sana kwa kutukumbuka tena. Karibuni kabisa.
Haya, habari zenu.
Makofi yake.
Mimi naitwa Margaret Oiria, naishi hapa juu kwa Baruno.
Eh,
Sasa kaendelea, mimi nimeshukuru sana.
mm,
Tushikane hivyo, hiyo kikundi yenye tulikuwa tunafanya iendelee. Na majua maombi, bila maombi hakuna kitu. Unajua Mungu ndiye anakupatianga pumzi. Hata mimi penye amenitoa si ni Mungu? Kuna wengine wamekufa lakini mimi bado. Na penye amenitoa ameniwatoa ni mbali. Na asanteni.
Whoa, it's breaking, so careful. Yeah. I use this because I trust myself and I don't trust the sharpener. My name is Mugaya Jerry. I'm a visual artist, the founder and owner of Art Moyo. We've been working on a project together with a group that's called Hands of Grace. Their work is to help out the people in the community that are less privileged. So basically we joined and came up with some images that we can do. As an artist, I believe God gave me a gift, and this gift is supposed to be shared around the world to help others.
That's the purpose of God. So with this project is meant to support the children and the women in the slums. The conditions are overwhelming. We could do little, but what if we had your help? You who's watching me, who has watched this video, we can make our world a better place by joining our hands. I have been doing art for a while, as you can see the artwork, but I felt so selfless and I wanted to share whatever money that I make out of this project, because money can help us help with the basic needs of these kids, the mothers, like basic like education, or it can be sanitation, it can deal with talents. There are some interesting young kids I met who actually love to draw. So I'm going to be making a camp in the slums and try to teach them how to draw, which would be in that next episode that we shall do, probably as soon as we get the aid that we require to run this project.
I'm Lawrence, the founder of Hands of Grace Community Group, and we work with these women that you see around. This is the work that we've been doing for the past 5 years, but due to the constraints of finances, we are working together with Art Moyo. Art Moyo, this is a studio. We are working with an artist to see how we can do more better in improving the lives of the people in Kibera slums, like supporting them. Like you've seen, we are looking forward to create a basket whereby we can probably, you can support a child, you can support a lady in any way. So we really appreciate for your invite, and we look forward to work together with you. Above all, we are also looking at volunteers. You can come volunteer with us, come support what we are doing in these slums, because we are looking at a step further to empower these women through startup programs whereby they can also support themselves. Thank you very much.